Mimi nachotaka kumwambia kama mama yake, mwache aneng'eneke, mwache angaike, kitakachompata amuulize Hadija alomkuta. Manake hasikii. Angekuwa anasikia na kunielewa mimi Latifa angetulia. Nalazimisha ndio mwanaume hakutaki. Yeye kutwa analia afanyi yake tena. Hasani, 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 Hasani yeye baba yake mzazi. Atulie kwa udugu wangu. Wenyewe wanaendana. Hasani na mama Hadija anaendana sasa hivi. Akinasikia na huyo mwenzie huyo anaojipanga. Wakavuruga ndoa watakachokikuta.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na mama yake Latifa. Mama yake Latifa ametuita. Kuna jambo anataka tuambie, anataka kuongea na sisi. Mama, habari ya leo?
Ah, salama tu.
Popoa kabisa.
Kama juzi.
Okay. Nini hilo tuambie hapo nataka kuongea na sisi?
Mie bwana nimewaita juu ya huyu mtoto wangu. Maana yani anahangaika, anatokota kama bisi ziko kwenye kikaango. Mtoto asiokubali matokeo, mtoto asiokubali kushindwa. Yani mimi nashindwa kumuelewa. Wanaume hajawaona mpaka mng'ang'ania Hasani muda wote, amuache mama Hadija aendelee na Hasani wake.
Aendelee vipi na Hasani wake na wote tunajua yule alikuwa ni mume wa Latifa, alikuwa ni mkwe wako wewe kabisa.
Alikuwa, sio kwa sasa, alikuwa. Sasa hivi mama Hadija na mambo ndo kama unavyoyaona. Ila mimi nachotaka kumwambia kama mama yake, mwache aneng'eneke, mwache angaike, kitakachompata amuulize Hadija alomkuta.
Na maana wewe unajua mpaka yale ya Hadija kwamba kuna nini kimemtokea Hadija.
Ah, mimi nimeyasikia ila ndo amuulize. Amuulize. Yatamkuta mambo.
Unaposema yatamkuta mambo, maana yake wewe unahusianisha kwamba yale aliyomkuta Hadija yanahusiana na hii ndoa na yale maonyo aliyokuwa anatoa kwa mamake.
Hayana mahusiano, lakini tu natoa tahadhari na onyo. Nikiwa kama mzazi, mimi mtu mzima, naonaga mbali. Sasa we muache ahangaike, mtoto asosikia, sijui anataka tumwambie na nini. Mwisho wa siku kageuza miguu ya ng'ombe, sasa hivi atageuka mbuzi na kuota mapembe juu.
Ama unaonekana kila wakati kama unakuwa kinyume na Latifa, kwa sababu kipindi kile cha matatizo geuza miguu ya ng'ombe hukumsaidia sana, na temu hii kipindi kile kuonekana kabisa, temu hii umeonekana kidogo kama unamsaidia, bahati mbaya tena umepotea tu. Tatizo liko wapi wewe na mwanao?
Hakuna tatizo lolote, ila tu mtoto mwenyewe kibi. Yaani kama kaanza kutoka na miguu ya mbele, manake hasikii. Angekuwa anasikia na kunielewa mimi Latifa angetulia. Latifa hanielewi. Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata, litampata la kumpata.
Wewe yule ni mwanao, nini alichokuboa mpaka unafikia ni kama umemsusa hivi? Mtu anayeangalia, anayesikiliza ili swala lake linavyoendelea, naona kama wewe umemsusa hivi mwanao.
Wala hata sijamsusa, niko naye, lakini Latifa ana matatizo. Kila siku ndugu mtazamaji nakwambia Latifa ni mwanangu, lakini ana matatizo. Mtoto haelewi, mtoto hasikii, asoacha akaachika, anachomng'ang'ania kazaliwa naye baba moja yule mpaka mng'ang'anie. Yeye Hasani, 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 hajaona na mwingine mpaka Hasani, Hasani, Hasani. Hasani huyo ni achika, ukiachwa unaachika mwanangu, ukiachwa unaachika, uendelee na maisha yako. Mwache mwenzio Hasani ajilie vyake na mtu mzima wake.
Unasema wewe ni jeuri tu, kiburi asikii. Hivi ni kuna urahisi kweli kuachwa alafu ukubali tu kwamba hapa nimeshaachwa na mimi basi nikubaliane na hali?
Kuna kipindi inabidi ugive up, wanasema watoto wa mjini. Kuna kipindi inabidi ukubali matokeo. Maanake mwisho wa siku sasa unajiumiza. Mtu kama hakutaki hakutaki, kubembeleza penzi haifai.
Yeye abembelezi, amefikia kipindi analazimisha.
Analazimisha ndio, mwanaume hakutaki. Yeye kutwa analia afanyi yake tena. Hasani, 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 Hasani yeye baba yake mzazi. Hasani yeye baba yake mzazi, asotafuta mwanaume mwingine ni wanaume wamejaa kibao kamng'ania Hasani. Hasani yeye kutoka naye walizololo tumbo moja. Mpaka anamgandaganda hivyo mwenzie amwache. Mimi mzazi wake, lakini inanikera hiyo tabia yake, ananikera yule mtoto, ananikera. Wangekuwa wanabadilishwa na eti ingekuwa mchele yule mtoto. Mbona zamani shampeleka kwa mama mtilie mimi.
Kuna jambo moja bado sijalijua mpaka sasa. Wewe unasema Latifa achane na Hasani kwa kuwa Hasani kachukuliwa na mama Hadija rafiki yako, au hata angechukuliwa na mwanamke mwingine yoyote?
Ah, Hasani yuko sehemu husika, ametulia sehemu yake kwa Hadija yake, mwache atulie. Atulie kwa udugu wangu. Wenyewe wanaendana. Hasani na Mama Hadija wanaendana sasa hivi. He, wanaendana sana. Kama ndoa hii. Manake nasikia na huyo mwenzie huyo anaojipanga. Wakavuruga ndoa, watakachokikuta watakimbia jiji ile.
Bado hujanijibu. Unamtetea Mama Hadija kwa kuwa ni rafiki yako, au ingetokea mwanamke mwingine amechukua mume wa Latifa ungemtetea hivi?
Inategemea. Lakini kwa Mama Hadija ndio maana nikasema anachohangaika na Mama Hadija kitu gani? Hasani yuko sehemu salama. Kwa hiyo amwache. Hata kama ingekuwa mwanamke mwingine ninaangalia, kwa sababu mwanangu akili hana. Mwanangu akili hana. Hata kama ingekuwa mwanamke mwingine. Lakini sasa hivi siko kwa Mama Hadija, atulie.
Hasani pale unaona amepata kabisa.
Kabisa, yuko sehemu salama. Yaani pale kahangaika, pale ndo kashafika. Pale kafika. Kama Kigoma pale mwisho wa reli. Treni yaendelee inarudi, inageuza. Chezea Mama Hadija yeye.
Vipi lakini sasa maandalizi? Maana mpaka saizi hatujui habari ya ukumbi, hatujui habari hata ya sare, basi rangi gani, hata rangi tu za ukumbi zitakuwaje hatujajua mpaka saizi.
Hasa ndugu mwandishi, wewe unataka ujue ukumbi wa kazi gani? Wewe kazi yako ndio kama hivi, ushakuja kutuoja mwezi wa siku tutakuletea kadi uje ukumbini. Maana tena ukishajua ukumbi mama vielehele wale ninavyowajua. Yaani hiyo ukumbi kama surprise. Ukumbi yani kwenye kadi, ukishapata kadi yako kila kitu kinajieleza. Sio sasa hivi. Wewe ukishatoa mchango wako, ukishaleta kadi yako ndio utajua ukumbi wapi. Lakini kwa sasa hivi kwanza yuko nyuma ya panzia.
Mbona hata tarehe hatuambiwi basi?
Ndio maana nikakwambiaje, ukishapata kadi ndio utajua kila kitu. Ukitoa mchango hata kadi nani utajua ukumbi uko wapi.
Okay. Mnaficha hivi tarehe na ukumbi na vitu vingine kwa sababu ya kuhofia hawa Latifa na Hadija na Masalama?
Wala tatu wahofii, wale watoto wadogo sana. Huyo Mama Salama, Hadija, Latifa, wote kwa sisi manengu tu wale. Nengu, unajua maana ya nengu? Yaani nengu ambaye mtoto hajitambui. Yaani wale ni watoto tu. Kwa wale watutishi kwa chochote. Sio kama tunaficha, tunataka tuwape mshangao, yaani wajiulize.
Latifa kuna maneno kayaongea. Anasema wewe ni mama usiyejielewa kwa sababu umemsaliti mwanao, unakuwa upande wa mtu mwingine. Unamwambiaje hapo Latifa?
Sawa, mimi mama yake sijielewi, lakini nipo siku ataniona najielewa na najitambua. Alivyokuwa yeye hajielewi basi anafikiri hata mzazi wake mimi sijielewi. Mimi najielewa sana na natambua, najua nafanya nini. Yeye kama mimi ananiona sijielewi, mwache aendelee hivyo hivyo, au anajielewa au aendelee kuwa nao.
Nasikia amekuchamba balaa.
Ana jeuri hiyo. Ana jeuri hiyo. Mimi nitaendelea kwa mama yake, anichambe jeuri ya kunichamba yule hana abadani. Ataishiria kuninunia tu na domo lake na ananitunisha, lakini ajue mimi ndo mama yake. Atanuna, mwisho wa siku atacheka mwenyewe.
Na ile uliyosema nyumbani hata kuongea muongee, mnapishana tu kama mtu na mke mwenzie.
Kweli tunapishana, lakini mimi najali. Yaani mtoto mdogo mimi anigombanishe na marafiki zangu na udugu wangu kwa sababu yake yeye na upuuzi wake yeye. Atajijua mwenyewe. Mwache anune, mwisho wa siku atacheka. Wala nishughulishi kwa shida zake hiyo, wanasema watoto wa mjini, kwa shida zake.
Hii tabia ya uchawi ya Mama Hadija hii nyinyi haiwatishi, haiwapi wasiwasi? Kwa sababu nimeongea na yule mama mwenzio Mama Sani, nimeongea na mwenyewe Mama Hadija, anakuambia hivyo vitu kwake vitu vya kawaida tu.
Kawaida. Unajua wabongo wanafikiri uchawi, uchawi mbona ni kawaida tu. Kawaida. Una wenzetu Wahindi wanatembea na miilizi kwenye shingo, wanavaa miilizi kwenye mikono, tunaona kawaida tu. Ila huku basi mtu akiambiwa mchawi inategemea, kwani uchawi anapaa? Si mambo yake bwana, kama anafanya mambo yake amnyokee, kwani kamloga mtu? Kawaida tu mimi naona.
Ndio kama vile alimlogaga na mwanao kipindi kile.
Kawaida tu. Mimi naona kawaida tu. Kawaida.
Sema alimloga kwa sababu alikuwa na mdomo mdomo sana.
Ukiwa na mdomo unatulizwa, ukiwa na mdomo unatulizwa. Maisha yanaendelea.
Okay, sasa mmejipangeje? Kwa sababu tunaona wale watu wameshikilia kweli kwamba wao wanakuja kuhakikisha ukumbini kuna amka, hasa Latifa. Latifa anakuambia yeye ndiye anayeongoza.
Mimi namuonea huruma tu kwa sababu Latifa atakachokuja kufanya mwisho wa siku Atamkosti na vile vile atafanya kila mtu abakie mdomo wazi kwa atakachokifanya na atakachokipata. Kwa sababu kuna kamati ipo, kila kitu kiko sawa. Ila mimi siongei sana, mimi namwambia yeye sikajipanga na wenzio wamejipanga. Mimi namkaribisha tu waje, ila mwisho wa siku asijakaona watu wabaya. Mimi simo katika nitakalompata, asinishirikishe.
Kwa kiasi gani Mama Salama anakuuzi kwa vile anavyomsaidia Latifa arudi kwenye ndoa yake, na we kama mama mzazi huna hata mpango?
Huyo Mama Salama naye afanye yake. Mimi namshangaa anapoteza muda wake kumshughulikia Latifa. Kwanza sishughulikie mambo yake, ana mambo kibao pale amemganda. Yeye ana kazi kumshughulikia Latifa. Oh, nani mamake yeye anamhusu nini? Ashughulikie mambo yake. Anajifanya anampenda sana, ana lolote, mnafiki tu yeye mwenyewe. Mnafiki kama nini Mama Salama, ana lolote. Yeye mwanzo alikopo karibu na Mama Hadija, kilichomfanya sasa hivi angeukie kitu gani? Ndio ukisikia yule pale, yule panya anauma huko anapuliza. Mama Salama mnafiki, yuko kwa Latifa yenyewe pia kinafiki. Hana lolote.
Kwa hiyo vile tunavyomwona anampigania Latifa sio kwamba ni kitu kutoka moyoni mwake.
Hana lolote, anajiosha babu yule. Anajiosha, hana lolote.
Unafikiri ni kwa nini anafanya hivyo? Labda anamuonea wivu Mama Hadija au kuna nini kinachomfanya yeye awe upande wa Latifa?
Wote ndio wao wao. Kwani mwanzo walikosekana nini? Yaani huyo Mama Salama mimi nakwambia na huyo Mama Hadija. Yaani mimi yani wale ngoja tu nisiongee mengi, lakini Mama Salama hana lolote. Mbwembwe tu hizo.
Na maana wao wanajuana.
Ah, ndo wale wale, naye anajikosha tu. Yaani yule pale yule anazunguka hivi kusudi asionekane mbaya. Huyo Mama Salama we anajiosha. Mwanzo naye alikopo kule kule. Kwa nini leo ajifanya mbadilikie mwenzi? Wamekosekana nini? Wale kwa wanapikika chombo kimoja. Anajiosha tu, ana lolote, mnafiki kama nini? Mnafiki yule dada. Na ndio maana endelei kwa unafiki wake. Sasa hivi anajifanya mwema kwa Latifa. Ana lolote. Ila mwache amshike masikio. Yatawakuta mambo.
Matokeo anayapata Hadija tu. Hadija amepata matatizo ya mume wake kule ndani wanavurugana. Kwa nini imekuwa ni Hadija peke yake?
Si ana kelele. Wewe mtoto mtu mnani kama yule ukampande mamako kichwani, mzazi anapandika kichwani. Yatamkuta mambo zaidi na hayo.
Sisi ni sawa tukiwa kukutembelea baada ya kupata mwaliko kutoka kwako mwenyewe. Labda kama kuna maneno ya mwisho nataka umwambie Latifa au Mama Salama au Hadija, yeyote yule unajisikia.